Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nay wa Mitego ameweza kumvaa kweli kweli Dulla Makabila baada ya Dulla Makabila bwana jana kuwa ameandika waraka mrefu kweli kweli kwenda kwa Diamond Platnumz akiwa anamuomba msamaha aweze kumsamehe kwa pale ambapo aliweza kumkwaza. Nay wa Mitego bwana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wameweza kuingilia hilo swala, na Nay wa Mitego yeye hajakubaliana na kitu ambacho amekifanya Dulla Makabila. Ameona kama ni ushamba, ni kutojitambua, lakini vile vile ni ukosefu wa elimu na kutojiamini katika maisha yako. Sasa Dulla Makabila kitu ambacho alikiandika ni kwamba Biggie, ni kweli ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye keria yangu ambaye ni wewe, na vita pekee ya kuomba radhi haiendewi na silaha mkononi. Mikono yangu ipo nyuma, naomba unisamehe sana kakaangu kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo nielezee hisia zangu na jinsi ambavyo najisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi, kisa eti labda nitaonekana najishusha au nina shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ni ukweli usiopingika kwamba Dulla Makabila alikuwa ni star kabla ya Wasafi, na ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndo alimfanya Dulla Makabila awe brand ya kutofautiana na wasanii wengine wa Singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia mafanikio yako Diamond Platnumz, ila naamini wewe una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Sihitaji kuelezea ni mangapi mazuri umenifanyia kwangu, maana yananitafuna ndani kwa ndani, wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo kanipoteza wala fulani ndo kaniponza, ila uongo hautaenda mbali kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza nahitaji kusamehewa. Big, naomba nafasi hii tena ya kuwa miongoni mwa wale wanaoamini katika wewe, na naahidi kuwa Dulla mpya ambaye hatapelekeshwa tena na miluzi mingi. Naomba unisamehe sana brother, na Wasafi nzima kwa ujumla, naombeni mnisamehe sana pia, ninyi ni familia yangu. Akaweka emoji ya kulia na emoji ya kuomba msamaha. Sasa Nay wa Mitego baada ya kuona Dulla Makabila bwana akafanya hicho kitu, tunafahamu Nay wa Mitego ambavyo anajitaga the true boy in the building. Sasa kama mtu mkweli amekuja na kusema kwamba wasanii wengi wa Singeli hawajielewi, wanafatana na kufatana na mazingira wanayotokea kwenye usela mwingi, no shule hata kidogo, ni wachache sana wapo smart, ila Dulla Makabila ni namba moja katika wasiojielewa, yani kichwani ni zero, na leo amemaliza mwendo wake rasmi. Na leo amemaliza mwendo wake rasmi. Wasanii wengi wa Singeli hawajielewi kufuatana na mazingira wanayotokea kwenye usela mwingi, no shule hata kidogo, na ni wachache ambao wako smart. Ila Dulla Makabila leo amethibitisha yeye ni namba moja katika wasiojielewa, na leo ameumaliza mwendo wake rasmi. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba halafu mbona ni wanaume tu wanaomuombaga msamaha Biggie? Akaja akasema wanapenda kulelewa, kwa sababu kwamba they are lazy, they think there is shortcut in life. Akaja akasema kwamba mwanaume lizima linamwomba msamaha mwanaume mwenzake kweli? Kwa sababu kwamba huwezi jua amemkosea wapi. Kwa sababu kwamba kwani sheria namba ngapi inayosema mwanaume haruhusiwi kuomba msamaha? Huyu akaja akasema kwamba wewe sio kuomba msamaha mtandaoni, labda ingekuwa mkewe, sio mwanaume mwenzio. Acheni udhaifu, mnazaliwa wanaume kwa maana sio kwamba mlizaliwa wanaume kwa maana sio muwe sio kwamba sio muwe waoga kifarafara. Yakaja akasema kwamba yeye si bora kajipendekeze ili atengeneze brandi yake. Kwa sababu kwamba unapata wapi nguvu ya kumlilia mwanaume mwenzio mitandaoni? Kwa sababu kwamba kuna tofauti kati ya kumlilia mtu na kumwomba msamaha. Kwa sababu kwamba imekuwa too much jamani. Ukute hata Mungu wake aliyempa pumzi hajawahi kumlilia hivyo. Lo. Akaja akasema kwamba sasa hapo jamani kamlilia wapi, au mlitaka asiombe msamaha? Yakaja akasema kwamba jamani, hakufanyi kwamba jamani hakufanya vibaya kuomba msamaha. Nimependa sana Ninaomba Sadala amsamehe, kwani kama yeye hataki kuwa msanii na kuwa na bifu na mtu, kama yeye hataki kuwa msanii na kuwa na bifu na mtu ndio inavyotakiwa. Okay. Kwa sababu kwamba wanaume wanaomuomba msamaha Bigi ndo wakina Noel wake washe. Kwa sababu kwamba amemaliza mwendo. Neema Mitego anasema kwamba una wivu sana kama nyumba ndogo. Dulla kwa kuwa kaomba msamaha kwa Mondi, hilo tu kwake ndo kaona Dulla Makabila kakosea. I say Mondi unachukiwa mpaka basi yani. Kwa sababu kwamba umeongea ukweli, yani mwanaume unaongea upuzi kutegemea mwanaume mwenzio akikwambia sasa kwamba kama yeye hawezi kuomba msamaha achie wengine wanaoweza. Dulla kaomba msamaha, yeye naye hakapungukiwa nini? Mbona anataka kuingilia maisha ya mtu? Na wapi iliandikwa mwanaume asiombe msamaha? Anasema mwanaume mwenzio kwamba mwanaume usiombe msamaha mwanaume mwenzio. Mwacheni bwana mwenzenu, amefanya anachojisikia kufanya, ulitaka kuombe wewe. Haya bwana. Pia akaja akasema huyu jamaa akishalewaga bangi lake anaropokaga tu, anajikuta yeye ndo msemaji wa mwisho wa taifa. Hasa kwamba kweli nyani haoni kundule, mbona yeye anafanya upumbavu mwingi tu afu watu wanamkaushia mbwa huyo. Anyway, mkinimaindi mje mniue. Yakaja akasema kwamba kabisa kabisa dada Nemo umeongea point. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Nay ameongea vizuri kwa sababu kwamba acha upumbavu wewe Nay wa Mitego, mjinga wewe, kwani kuomba msamaha kuna kosa gani jamani? Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kudondosha baada ya Nay wa Mitego bwana kusema Dulla Makabila akaweza kukosea sana kitendo cha kuomba msamaha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.